Hello friend, habari rafiki, assalamu alaikum. Karibuni tena kwenye chaneli yangu Cook with Mamu Mia J. Leo pishi letu litakuwa ni hamri la kusuka ama braided bun. Pishi hili ni zuri, ni tamu, unaweza ukaona hamri letu hapo liko soft sana, very soft mashallah. Karibuni sana tupike pamoja hadi tamati. Na so yes, karibuni sana tuanze mapishi yetu. Mahitaji yetu hapa, mimi nitatumia vikombe 3 vya unga wa ngano, unga wa kawaida, vikombe 3. Nitatumia custard powder vijiko 3. Leo tutakwenda na tatu tatu. Nitatumia milk powder, maziwa ya unga vijiko 3 vya chakula. Nitatumia sukari nusu kikombe, ile half cup. Nitaweka hamira vijiko 2 vidogo vya chai. Nitatumia pia iliki, nitaweka kijiko 1 cha chai kama hivyo. Vitu vyote vikavu nitaviweka pamoja, ni vikoroge koroge, yani nivichanganye kama hivyo, viwe vitachanganyika vizuri na unga wetu. And then tutaweka mafuta ya uto ni nusu kikombe, cooking oil yoyote inafaa, changanya kidogo. And then tutaenda kuchanganya huu unga mpaka uwe kitu kimoja. Nitatumia maji ya uvuguvugu, sio maji ya moto ya kuchemka, maji ya uvuguvugu, yani maji yaliyopata joto, okay? Sio maji ukaeka maji ya moto. Hayo ndo nitatumia kukandia unga wangu, na nitakandia unga wangu pole pole, sitaweka maji kwa mara moja yote, nitatumia kidogo kidogo. Nitaweka na hapo nitaongeza tena kidogo. Kila unga ukichanganyika unaongeza kidogo kidogo. Upishi huu sio lazima uwe na mashini, unaweza ukakanda pia na unga kama vile unavyokanda unga wa mandazi ama mahamri, ni sawa tu. Sasa na hapa unga wangu uko tayari, najaribu kuchanganya changanya vizuri na mkono hapo, ndio niende kukata madonge. Hili ni pishi ni tamu, ni zuri na ni rahisi pia kutengeza, ni mara moja, haichukui muda mrefu. So hapa nimetoa madonge yangu matatu, nitaenda kuyasukuma madonge haya kwa urefu urefu. Tutasukuma kama hivi kwa urefu upate kama minyororo mirefu. Sukuma hivyo vizuri, hakikisha surface yako ni safi. Nimetayarisha sinia yangu ya kuokea mahamri yangu ama andazi langu, pake mafuta na tishu kama hivyo. So hapa tutaenda kusuka sasa, kama vile unavyosuka nywele. Hamri hili ni kama nywele zile ndefu, tunalisuka kama nywele ama jamvi. Okay, sasa hapa tutasuka hamri letu vizuri hivyo maridadi lipendeze, ndio kisha twende kwenye kulioka. Hapo naona ninalisuka vizuri maridadi, lapendeza kabisa. Okay, so yes, karibuni sana kwenye channel yangu, msiache kunifuata kwenye social media zangu. Natumia Mamu Mia Cooking, Cook with Mamu Mia kwa social media yangu ya Facebook na pia Instagram natumia Cook with Miaj, msikose kunifollow. Tumekata hapo, nimepata mapande mawili ya mahamri ama maandazi ya kusuka. Sorry, nimetoa mapande matatu. Naongea sana na mix. Nimetoa mapande matatu hapo, kama hayo unavyoyaona ni mapande matatu ya hamri letu la kusuka. So hapa tutafunika, tuyaache kwanza yaumuke, and then tutakuja kwenye kuyachoma. Hicho kidodo pia nakiweka kilobonga ulobaki usitupe. Sasa hapa tutaacha yaumuke, alafu tuje kuyachoma. So yes, hapa umeona baada ya nusu saa unga wangu umeumuka vizuri, tuko tayari kwenda kuchoma. Kwanza nitapaka juu mayai, nimekoroga yai moja, nitalipaka paka juu ya mahamri yetu hayo ama andazi letu hilo la kusuka. Tutalipaka huo mayai kwanza kama hivyo, pake mayai yanafanya yaive kuwa ile wekundu mzuri. Tapaka yai. So yes my dears, msiache ku like and share my recipes kwa marafiki, pengine watazipenda video zangu nao pia watazijaribu. Okay, and don't forget to subscribe. Gusa kengele uwe wa kwanza kupata video zangu. Mapishi yangu mimi ni rahisi, very simple na hayachukui muda mrefu. Okay, na sasa hapa nitaongezea simsim. Simsim pia inarembesha na pia ina ladha. Mimi napenda sana simsim. Kuweka kama hivyo, unaweka simsim yako. Nitaweka pia ile simsim nyeusi, black seeds kama hivyo. Hizi ni nakshi kama unazo, lakini kama pia hauna hamri lako hapo liko tayari kuweka kwenye oven kubeki, sio lazima uwe na hizo. Na hapa nitaweka ufuta mweupe peke yake plain, na hilo moja la katikati sitaweka chochote, nitaliacha tu hivyo likiwa plain. Pia lina show yake pia ni nzuri. So yes, twende kuoka andazi letu. So yes wapenzi, andazi letu liko tayari kama unavyoliona, linavutia, linapendeza. Andazi langu hili mimi nimelioka kwa moto wa 350 Fahrenheit na dakika 25. Okay, so lakini sijui na wewe kuka yako inatumia vipi. Okay, na hili moja nitalisprinkle na icing sugar kama hivyo, kulifanya nalo liwe maridadi la kupendeza. So yes marafiki zangu, andazi letu la kusuka leo ndio lilikuwa pishi letu, liko tayari kabisa. Kama utakunywa na chai ama utatolea na nyama ya kukaanga, maini ya kukaanga. Hili andazi ni zuri na tamu tamu sana. Karibuni sana, msiache kulike, kushare na kucomment na pia kusubscribe kwa channel yangu. Nawapenda sana. Bye bye and see you in my next video.